Pasina shaka ubuheri wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, nikualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, nikufahamishe yaliyojiri michezoni. Mimi ni Akida Kilango. Mbeya City FC imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Magoli ya Mbeya City yamefungwa na Juma Shemvuni, huku mlinzi wa Azam FC Daniel Amoah akijifunga, wakati lile la Azam FC limefungwa na Ayubu Lianga. Baada ya mchezo huo, wachezaji wa timu zote mbili wamezungumzia matokeo hayo.
Tumejiuliza kuna kitu gani, lakini mwalimu amefanya ufundi wake, katuambia tufanye hivi, tumefuata maelekezo. Kwa hiyo tunamshukuru kwanza kocha kwa kutupa maelekezo mazuri na kupata ushindi katika mchezo wetu wa leo.
Lakini mmekuwa na matokeo ya kupanda na kushuka, mnapoteza mnashinda, mnapoteza mnashinda. Kwa nini kinatokea hali kama hii?
Ni mpira kwa sababu ni duru ya mwisho, kwa kila timu imejipanga. Kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tulivyoshinda sasa hivi tumefikisha pointi 31. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mechi ijayo tupo na Polisi, naamini tutashinda.
Nafasi ya nne ambayo mnasimama sasa hivi, malengo yenu katika benchi la ufundi na jinsi ambavyo mnazungumza wenyewe kubaki katika nafasi hiyo?
Malengo yetu ni kuwa katika nafasi top 4. Kitu tunamshukuru Mungu tumefika nafasi ya 4, kwa tutaishikilia hiyo mpaka ligi inaisha.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Pili tunawapongeza Mbeya City kwa kupata ushindi. Pia mbaya kwetu sisi kwa kupoteza mchezo kwa sababu ulikuwa ni muhimu kwetu sisi. Pia tunawapongeza wao, wamecheza vizuri, wametumia nafasi, wameshinda game.
Nini ambacho kimewasababisha mkashindwa kutamba katika uwanja huu wa ugenini?
Hamna, ni plani tu kwa sababu wao wamekuja na plani na sisi tumekuja na plani yetu. Kwa kama hivyo mechi imechezwa kiumeni hapo wametufunga.
Kipindi cha pili mlionekana kuzinduka kiasi ambacho mkapata bao hilo moja la kufutia machozi. Mlizungumza jambo gani mpaka mkafikia hatua hii ya kubadilika?
Sisi tangu kipindi cha kwanza tulikuwa tunataka matokeo, tunataka kipindi cha pili tumeingia vile vile kwamba tunahitaji matokeo tu, sio kitu kingine chochote.
Huo huo mwandishi wetu Kakuru Msimu amezungumza na mashabiki wa timu zote kuhusu matokeo ya leo ya Mbeya City dhidi ya Azam FC.
Alama tatu kusalia katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya kumeleta hofu na simanzi miongoni mwa mashabiki wa soka na wengine kufikia hatua ya kuwalaumu baadhi ya wachezaji kwa kutotimiza majukumu yao ipasavyo.
Matokeo ya leo bwana, sijayapokea vizuri. Yaani kwa leo jinsi nilivyokuja, nilikuja na shamla shamla, nikajua leo hapa tutaondoka na ushindi. Lakini matokeo yake basi sasa utafanyaje?
Golikipa mwili hautaki la moyo nataka. Kwa kweli haendani kuwa kama mchezaji, kwa sababu goli alilofungwa tunajiuliza mara mbili kama tuna kipa au hatuna kipa. Nafikiri viongozi wa Azam wanasikia hii taarifa tunavyotoa. Hata Dube sio Dube yule tuliyomfahamu, wametubadilishia, waturudishie Dube wetu. Alivyoondoka, alivyotoka kwa majeruhi, wakasema Dube amerudi. Sio yule, wametubadilishia, watuletee Dube wetu.
Azam amezingua kidogo. Japo ndo mpira na tumefungwa, tunakubaliana na matokeo. Tutajipanga mechi zingine zinazofuata. Naona sasa tunafuata na Simba. Tutajitahidi tuweze kupata ushindi kwenye timu ya Simba.
Tutajipanga. Kupoteza kwa mechi hii sio ndo kwamba tutapoteza mechi zote, hapana. Mechi zijazo tutajitahidi. Tutaongea na wachezaji wetu, uongozi nini watakao wataongea na wachezaji. Tutakaa sawa.
Wakati ikiwa ni huzuni kwa upande wa Azam FC, wenyeji Mbeya City wameonyesha kufurahishwa na kuridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wao kiasi cha kwamba bado wanatamani timu yao iendelee kufanya vizuri zaidi, hasa katika mchezo unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania.
Matokeo tumepata kwa furaha sana, kwa sababu ni mara kwanza kumfunga Azam tangu Mbeya City imepanda daraja. Tumesumbuka sana, madoa yalikuwa mengi sana. Wamecheza kwa nidhamu kwa sababu ligi imekuwa ni ngumu na imekuwa ni ngumu, kwa tunasogea kidogo kidogo, tunapata 61 sasa hizi. Tunaenda kucheza kimataifa mwakani.
Nimefurahi sana ni matokeo ya leo. Hatujawahi kuwafunga Azam, leo tumevunja mwiko. Na nilikuwa na mpango wa kwenda kununua mwiko sokoni nivunje hapa hapa, imeshindikana tu, bahati mbaya kwa sababu sikuja na mwiko. Lakini leo nimefurahi sana kuvunja mwiko.
Hii leo tulikuwa tunahitaji kuvunja mwiko, achilia mbali kusogea kwenye nafasi 4 za juu, lakini tunataka kuvunja mwiko. Azam FC toka tumepanda daraja hatukuwahi kumfunga. 2012, 2013 tunatoa naye draw anatufunga, lakini leo tukasema hapana, Azam unakuja nyumbani unakufa. Ulichukulia ubingwa hapa Mbeya, lakini leo na sisi tunakuaibisha hapa Mbeya.
Kwa matokeo hayo, Mbeya City wameruka kutoka nafasi ya 7 hadi nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco amedai kwamba mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 jioni utakuwa mgumu, lakini watapambana kupata ushindi.
You said 2 days to prepare the game. No, 2 days to try to rest, because as you know, most of the times the day after the game is
Umesema tulivyojiandaa na mchezo.
rest, and the next day is recovery training session.
Hapana, tumejaribu kupumzika kwa sababu mara zote baada ya mechi ni kupumzika na kufanya mazoezi mepesi ya kurudisha mwili katika hali yake ya kawaida, na ndicho tumefanya.
So this is what we did. 2 trainings to recuperate some players. We don't even have players to be list for tomorrow's game. It's going to be a tough game.
Tumewapumzisha wachezaji, tumejiandaa na mchezo wa kesho na nusu ya wachezaji.
As 95% of the times we are facing a team which had one more day than us to prepare this game.
Utakuwa mchezo mgumu na asilimia 95 ambazo tunakabiliana na timu iliyopata muda wa kujiandaa kuliko sisi, hali inakuwa ngumu.
But tomorrow we are playing at home. It's going to be a different game than the one we played in Kagera.
Lakini kesho utakuwa mchezo tofauti na ule tuliocheza Kagera.
The only thing I hope is that, because I accuracy of our team when taking offensive set pieces, corner kicks, lateral kicks especially, because it's true that from
Kitu pekee ninachotumaini ni kwamba Kagera nadhani watacheza vizuri sana sana kipindi cha kwanza. Usahihi kwa timu yetu tunapopiga mipira ya kutenga na kona ni kweli kwamba ni mdogo.
direct free kicks, from penalty kicks, even one frontal free kick, we score goals, but our accuracy is not good enough, especially if you compare the percentage of goals that top teams are scoring in top leagues.
Tunafunga magoli ila haitoshi ukilinganisha na asilimia ya magoli ambayo timu kubwa zinafunga katika ligi kubwa duniani.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kesho wanaenda kulipa kisasi cha kufungwa bao 1-0 na Kagera Sugar katika mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera.
Kwetu sisi wanasimba, huo ni mchezo mkubwa sana, ni mchezo wenye mvuto wa aina yake, lakini ni mchezo wenye thamani kubwa sana kwetu kwa sababu Kagera Sugar walitufunga mechi ya kwanza nyumbani kwao Kaitaba, raundi ya kwanza. Tusingependa kuendelea kuwaona Kagera Sugar wanataka kutafuta ufalme mbele yetu. Mchezo ule baada ya kufungwa, Simba tuliumia sana, tukiri wazi kwamba tulihuzunishwa mno na matokeo yale. Kwa hiyo tunahitaji kuuliza Kagera Sugar waliwezaje kutufunga nyumbani kwao. Wanakuja nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, mahala ambapo kuna utawala wetu, kuna ufalme wetu, na niseme tu kwamba mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mgumu kutokana na ubora walionao Kagera Sugar, kutokana na ubora wa benchi la ufundi la Kagera Sugar, lakini mwisho wa siku sisi ni Simba Sports Club, na katika mchezo huu hatuna kingine tunahitaji ni ushindi na hatimaye tuweze kuchukua alama tatu. Kuhusiana na mbio za ubingwa, lazima tuendelee kukiri pale pale kwamba mbio ni ngumu kutokana na ukweli kwamba alama 11 ambazo Yanga imetupita ni alama nyingi sana, lakini sisi jukumu letu kama Simba ni kuendelea kupambana, ni kuendelea kushinda kila mchezo na hatimaye kumfukuzia, na chochote ambacho tutapata kitakuwa na faida kwetu. Lakini kizuri ambacho kinatuongezea motivation ni mwenendo wa kusuasua wa mtani wetu. Kwa hiyo anaposuasua, sisi jukumu letu ni kuendelea kukaza, ni kuendelea kushindilia misumari ya moto, aendelee kupagawa na hatimaye tuende kufanya vizuri.
Coastal Union maarufu Wagosi wa Kaya kesho majira ya saa 10 jioni watakuwa kibaruani kukabiliana na Biashara United katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa pale Tanga. Makocha na wachezaji wa timu hizo wamezungumzia maandalizi ya mtanange huo wa kukata na shoka.
Hizi ni ngumu. Tutacheza kutegemea tutacheza na timu gani sisi kama Coast. Lakini kubwa dhumuni, nia ni kuendeleza wimbi la ushindi tuliofanya juzi, tutakufanya pia na kesho vile vile, ili tuondoke sehemu tuliopo kukaa sehemu salama. Lakini kufanya hivyo haitakuwa nyepesi tu. Tunacheza nao pia kwenye hali mbaya kama sisi. Hatutoingia kwa kubweteka kwa ushindi wa juzi, ila tutawaheshimu wenzetu. Tofauti itakuweko uongo tulivyoingia juzi, pressure itakuwa imepungua kidogo, kuanzia sisi viongozi mpaka wachezaji wetu. Hatuingia na pressure kwa sababu winning team sio. Kwa hiyo tutafanya mazuri kuliko ya juzi.
Sio tunajiandaa vizuri, tunafanya mazoezi yetu vizuri, tuko pamoja na staff yetu, maana tunaandaa vizuri, tunajiandaa vizuri njoo game ya kesho. Tunalomba tu kwa Mungu atusaidie inshallah, kesho tutajua ke Mungu atafanya vizuri. Mungu atatusaidia kesho, game ya kesho. Tuko na pressure. Pressure tutapunguza pressure kama tutamaliza game yetu ya kesho.
Kweli ni kweli ligi ni ngumu, ukitazama kwenye tumeanzia na kwa tunafika leo. Ni kweli ukitazama kila mechi inakuwa ngumu, kila sio si wenyewe ni kila timu, utaona mechi ni ngumu. Ila kitu kikubwa tu ni kwamba kwa upande wetu tunahitaji kutafuta matokeo ili tuone kama tutajitoa kwenye hali tupo. Tuna pressure, kwa tunahitaji matokeo ili tuone kama tutanusuru hali yetu, na imani kwamba mechi zinabaki tutajaribu kuziandaa vizuri, tutafute matokeo na imani kwamba itakuwa mazuri. Tuna imani tunayo kama tutakuwa sehemu salama. Timu na wachezaji wengi, kila mtu anahitaji kucheza. Ukitazama tunatazama mtu mwenye anafanya vizuri mazoezini, anayefanya vizuri tunampa nafasi. Sasa ukiwa unafanya vizuri uwanjani mazoezini, lazima tukupe nafasi uwanjani.
Tumejiandaa vizuri, kwa hiyo tuwape tu matumaini mashabiki wetu.
Sisi tuna imani tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jambo la kumwachia Mungu. Tuna imani mwalimu ametuelekeza sehemu yake, kwa hiyo palipobaki ni sisi wenyewe kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Nafikiri ni kipindi ambacho kila mtu anakitambua sasa hivi. Kila mtu anatamani kuona timu yetu inatoka huko sehemu mbaya tuliopo. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana na kuona jinsi gani tunaweza kutoka huko tuliko. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, kila mtu, hakuna mtu ambaye anapendezewa na kuona timu yake iko nafasi ya chini. Kwa hiyo nafikiri sisi kama wachezaji tumekaa chini, tunapambana kwa ajili ya kuipambania timu yetu.
Na nikufahamisha kwamba utaweza kushuhudia michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC kwa kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea baada ya muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya MshikeMshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC ni kesho kati ya Polisi Tanzania na Dodoma Jiji katika uwanja wa Ushirika pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Taarifa zaidi na Enos Masanja.
Dodoma Jiji wamekuwa na mazoezi jioni hii kwenye uwanja wa Ushirika wakijinoa tayari kwa kabili Polisi Tanzania katika mchezo utakaopigwa majira ya saa 8 mchana hapo kesho. Hata hivyo, Dodoma Jiji wataingia uwanjani hapo kesho bila wachezaji wao mahiri akiwemo Isa Abushe, Omar Kanyoro na Omar Nasoro Daga ambao ni majeruhi. Lakini msemaji wa timu hiyo hata hivyo anasema kuwa hiyo sio hoja kwa mchezo huo wa kesho, kwani pointi zote tatu ni lazima ziende Dodoma.
Ziko mechi pia ambazo wameshafungwa pale pale katika dimba la Ushirika. Ndicho ambacho pia sisi tunakwenda kukifanya kesho. Yaani hatujaja hapa kuja kucheza ngoma, kuja kucheza redi, kuja kucheza mpira. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia, tunaamini itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu wametoka kupoteza wakiwa away, sisi tumetoka kushinda takriban mechi mbili. Kwa hiyo wao wataingia kwa hasira, sisi tutaingia kwa kujiamini. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ina mvutano, lakini mwisho wa siku tunaamini katika Mwenyezi Mungu zaidi kwamba kesho tunakwenda kuondoka na alama tatu kwa sababu tunazihitaji zaidi.
Wakati Dodoma Jiji wakitamba kuondoka na pointi tatu, Polisi Tanzania kwa upande wao wanasema Dodoma Jiji ni sawa na kuku anayelilia mchele, sharti apewe.
Ngoma ya watoto haikeshi. Ngoma ya watoto haikeshi. Dodoma ni mtoto wetu. Dodoma ni timu iliyotokana na Polisi Tanzania. Nao ulomlea hawezi kukusumbua wala kupitabu. Siku zote kwamba kuku akila mchele umwache, wala usihangaike naye kuku anapokuwa anasumbua kwa kula mchele wako uliokuwa umeuandaa vizuri pale. Na iko siku ataliwa, utachagua sasa umle kwa biriani, umle kwa ubwabwa, umle kwa bokoboko, umle kwa ugali, utachagua mwenyewe. Kuku akila mchele usihangaike naye. Ndio Dodoma alivyo.
Polisi Tanzania wana pointi 25 katika msimamo wa ligi, huku Dodoma Jiji wakiwa na pointi 27 kibindoni. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.
Baada ya kutoka sare katika michezo mitatu mfululizo, uongozi wa Yanga kupitia kwa ofisa habari wake Hassan Bumbuli umeondoa shaka mashabiki wake kuhusu mbio za ubingwa, huku ukiomba mshikamano kwa wanayanga wote kuelekea mechi 7 za mwisho za ligi kuu ya NBC.
Malengo kupata pointi moja, lakini ndio imetokea na ndio ugumu wa ligi unapoonekana, na ndio maana sasa tunawaambia wanayanga kwamba tuendelee kushikamana, tuendeleze mshikamano, tusonge mbele. Kauli mbiu yetu Young Africans ni daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo tusianze kuangalia matokeo haya, tunajua yametuathiri, lakini ili tusiathirike zaidi, tufanye nini ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi siku zinazokuja. Matokeo haya kwetu sisi yametupa changamoto, na changamoto ni kipimo cha maarifa kwa mwanadamu. Kwa hiyo hapa tukianza kurumbana, maana yake tutakuwa tumepungukiwa maarifa. Maana yake changamoto hii ya kupata sare tatu mfululizo itufanye kuangalia kupata maarifa mapya zaidi ya kupata matokeo katika mechi zinazokuja. Kwa hiyo wanayanga, tusianze kutoka kwenye reli. Focus yetu ya ubingwa bado iko pale pale, tunaongoza ligi kwa alama 11. Wanaosema 8 ni wale ambao wanaendelea kupiga ramli kwamba kuna timu fulani imeshashinda hiyo mechi hata kabla haijacheza. Na sisi hatukubali kuamini kwamba imeshashinda mechi kabla ya kucheza, kwa sababu ni match fixing au ni upangaji wa matokeo. Sisi tunajua tunaongoza ligi kwa alama 11. Kwa hiyo timu yoyote itakayocheza hapa, itakayokuwa ikipata ushindi ikatukaribia, maybe itatukaribia. Lakini focus yetu ya ubingwa iko pale pale, na wanayanga tuendelee kushikamana.
Wakati huo huo, Hassan Bumbuli amezungumzia maandalizi ya kuelekea mchezo wa Mei 15 mwaka huu wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma dhidi ya wenyeji Dodoma Jiji FC.
Tunaporejea kambini siku ya kesho kujiandaa na mchezo wetu wa Dodoma Jiji ambao tutacheza pale kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Tunawataka wanayanga wote kuunganisha nguvu popote pale walipo nchini. Tunapochati kwenye magrupu, tunapofanya nini, tuhakikishe nguvu yetu tunaielekeza kwenye michezo 7 iliyobakia, tuweze kupata alama za kutosha zitakazotuwezesha kuwa mabingwa mapema zaidi kama ambavyo tunatarajia. Na bado uwezekano wa kuchukua ubingwa mapema zaidi upo, kwa sababu bado tuna michezo kadhaa ya kushinda ili tuweze kuwa mabingwa, na tunaamini tutashinda hiyo michezo inshallah kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia wakati tunaomba nguvu na baraka za Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe wanayanga lazima tushikamane, tuendeleze mshikamano, umoja na nguvu tulionayo tuisukume, ili kudra za Mwenyezi Mungu zinapokuja zikutane na nguvu yetu sisi tumekwisha iweka pale. Benchi la ufundi wamekwishaona changamoto iliyojitokeza kwenye mechi iliyopita, watafanyia kazi kuhakikisha kwamba makosa ya kwenye mechi 3 zilizopita yanakuwa hayajirudii kwenye mechi inayokuja dhidi ya Dodoma Jiji. Wadau wote ambao wanashughulika na Yanga au mashabiki wamekwishaona mistakes zilizojitokeza, ni wapi tulipokwama. Kwa hiyo tunatakiwa turekebishe haya yote ili tunapokwenda kwenye mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji tuweze kupata ushindi. Hatuwezi kuwa tunaanika silaha zetu nje kwamba oh, tuna mkakati huu, tuna mkakati huu, ila tunaamini mikakati yote inafanya kazi na tunako tayari kwa ajili ya mapambano ya kuhakikisha tunachukua alama 3 kwenye uwanja wa Jamhuri na tunazidi kujiimarisha kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania.
Ndivyo tunavyotamatisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakia usiku mwema.